Lazima uone shida. Sasa hapa anasema mtu wa namna hiyo akigeuka afai katika ufalme wa Mungu. Watu wanaohitajika ni wale watu ambao wameamua kwenda, watakwenda katika jina la Yesu aliye hai. Umeamua kuambatana na Kristo, uwe tayari kulipa gharama yoyote katika jina la Yesu. Haijalishi ni mambo gani yatatokea, haijalishi mazingira gani yatatokea, unaoyaona leo sio utakaoyaona kesho katika jina la Yesu aliye hai. Na yaliyopita yamekwisha kupita. Sema amen. Sasa nilipokuwa nikisoma hii mistari nikaanza kutafakari, nikaanza kuangalia kwa nini anasema mtu akiangalia nyuma afai kwenye ufalme wa Mungu. Nilianza kutafakari, nikaanza kujiuliza, ndipo nikakumbuka kile kitabu cha Mwanzo. Fungua kwenye kile kitabu cha Mwanzo, habari zile za nani kweli pale, wasomaji wa Biblia. Halo, Mungu amsomaji Biblia nyinyi. Mwanzo sura ile ya 19, habari za Lutu na mkewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ziko sababu nyingi sana ambazo Mungu anasema tusiangalie nyuma, kwa sababu hivyo vitu vitatokea na vikishatokea ni hatari sana. Ndio maana ukiamua kwenda usigeuke nyuma. Mwambie jirani yako tena, usigeuke nyuma. Umeshavaa viatu, umefunga mkanda, umebeba begi, umebeba silaha, songa. Biblia inasema ukisoma ule mstari wa 17 alafu tutaenda na ule wa 23 mpaka 26, tuone hapo ni habari ambayo inafahamika. Maandiko matakatifu yanasema kitabu cha Mwanzo sura ile ya 19 mstari ule wa 17 na ule wa 23 na 26. Utaweza kusoma kwa muda wako habari yote ukaelewa, lakini nataka tusome mambo machache hapa. Mstari wa 17 anasema hivi: ikawa walipomtoa nje, mmoja alisema, jiponye nafsi yako, usitazame nyuma. Sema jiponye nafsi yako, usitazame nyuma. Kumbe unapoangalia nyuma, nafsi yako una uwezo wa kuiangamiza, una uwezo wa kuipoteza, ukatoka kwenye kile ambacho Mungu amekusudia, ukaingia mahali ambapo hapakutakiwa. Ndio maana akasema mtu ambaye ameanza kulima akigeuka nyuma hafai kwenye ufalme wa Mungu. Kwa sababu gani? Anasema jiponye nafsi yako, usitazame nyuma, wala usisimame katika hilo bonde popote, ujiponye mlimani, usije ukapotea. Mwambie jirani yako, ukigeuka nyuma unapotea. Bwana Yesu asifiwe. Mstari ule wa 23, jua lilikuwa likichomoza juu ya nchi Lutu alipoingia Soari, ndipo Bwana akanyesha juu ya Sodoma na juu ya Gomora kiberiti na moto toka mbinguni kwa Bwana, akaangusha miji hiyo na bonde lote na wote waliokaa katika miji hiyo na yote yaliyomea katika nchi ile. Mstari wa 26, lakini mkewe Lutu akatazama nyuma yake akawa nguzo ya nini? Ya chumvi. Kwa hiyo anaposema kama umeamua kwenda, umeamua kumfata, umeamua kumtumikia, umeamua kulitumikia kusudi la Mungu, hakikisha uangalie nyuma, kwa sababu yako madhara ambayo yanatokea pindi mtu anapogeuka nyuma. Umeenda mahali ulitegemea ukakuta 6 kwa 6, unakutana na nyuki. Ukishageuka nyuma unapotea. Kuna madhara yanatokea. Huyu aliambiwa, wasomaji wa Biblia wanaelewa, alikuwa kuna adhabu ilikuwa inaachiliwa Sodoma na Gomora. Kwa hiyo Mungu akatuma malaika wake akamwambia, ili watu hao wajiponye wasiweze kuangamia na watu wengine, wanapotoka kwenye huu mji wanaenda mahali ambapo mimi nimewaambia, wahakikishe ya kwamba hawageuki nyuma. Yeyote atakayegeuka nafsi yake itaangamia. Kwa hiyo wasigeuke nyuma. Maandiko yanasema wakati wanaenda, moto umewaka, vitu vinateketea, vitu vinaangamia. Mkewe Lutu hakuamini yale maneno ya kwamba usiangalie nyuma. Yeye akafanya nini? Akageuka. Alipogeuka, Biblia inasema akageuka kuwa nini? Nguzo ya chumvi. Kuna madhara makubwa sana unapoamua kumfuata Kristo, unapoamua kuambatana na Kristo, unapoanza kulitimiza kusudi la Mungu ambalo ameliweka ndani mwako, unapoanza kulitimiza, pindi unapoanza kugeuka nyuma, kuna madhara yanatokea.
Ndio nataka tuangalie mambo machache hapa. Nini kinatokea anapotuambia tusiangalie nyuma? Tukiangalia hatufai kwenye ufalme wa Mungu. Maana yake kuna shida inatokea, kuna vitu vinatokea, kuna mambo yanatokea. Jambo la kwanza, madhara ya kwanza au jambo la kwanza linalotokea pindi unapogeuka na kuangalia nyuma. Unapogeuka au kuangalia nyuma kutakufanya upoteze uelekeo na ukakata tamaa. Unapogeuka na kuangalia nyuma kuna kufanya upoteze uelekeo na unajikuta unakata nini? Kutakufanya upoteze uelekeo na ukate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huku nyuma kuna mambo mengi yametokea, kuna vitu vingi vimetokea. Ndio maana hapa anasema usiangalie nyuma, usije ukaipoteza nafsi yako, ukaiangamiza nafsi yako, ukapotea. Maanake kitendo cha kugeuka tayari unapoteza focus. Kuna mambo utayaona hapa na kuna vitu ukishaviona vile unavyovitarajia hautaviona tena. Na ndio maana ukiamua kwenda na Kristo, angalia aliyoyaweka mbele yako katika jina la Yesu aliye hai. Ona ule uzima wa milele, ona ile magamia. Haya yaliyokwisha kupita achana nayo katika jina la Yesu aliye hai. Haya yaliyokwisha kutokea achana nayo, yatakupotezea uelewa, kwa sababu jana kuna mambo yalifanyika, jana kuna vitu vilitendeka, jana kuna vitu vilitokea. Vile vitu vikipata nafasi lazima upoteze uelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Alipogeuka nyuma akaona moto, alipoona moto akasema hii nini tena hii? Nini kimetendeka? Nini? Akaacha uelekeo, akajikuta amepotea. Na ndio maana kuna watu wengi wameanza wanashindwa kufika mahali ambapo Mungu alikusudia wafike kwa sababu waligeuka nyuma. Ndio unasikia mtu unaongea naye anakuambia jana ilikuwa hivi, unakumbuka mwaka juzi? Mwaka juzi ulikuwa hivi. Ameangalia wapi? Nyuma. Geuke jirani yako mwambie usigeuke nyuma, utapotea. Maana utapoteza uelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Utapoteza nini? Uelekeo. Sasa na sisi hatuhitaji kupoteza uelekeo, tunahitaji kufika alipokusudia Bwana. Na ili ufike, tunasema mtu aliye tayari kulima, manake tayari anaanza ile mission, anaanza kutimiza kusudi, anaanza kufanya kazi. Akiangalia nyuma hafai, kwa sababu wanaogeuka nyuma nafsi zao zinapotea. Nyuma una historia mbaya, nyuma una mambo magumu, nyuma kuna mambo ya kuvunja moyo, kuna mambo ya kukatisha tamaa. Ukigeuka ukayaona unasema basi. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka siku moja nilikuwa nimekaa na tafakari, unawaza haya maisha nitapenya lini? Lini na mimi nitakuwa mtu katikati ya watu? Sasa katika kuwaza hivyo, na shetani hana adabu, akanikutanisha na watu ambao tulisoma nao. Unakuta wengine walikuwa wanahangaika tu wanaungaunga. Nikakutana na jamaa na Nissan X-Trail na alikuwa anaziba baskeli. Bwana Yesu asifiwe. Jumamosi yeye tukiwa tuendi shule, yeye anaenda anaziba baskeli kule, anafanya hivi na hivi na hivi. Lakini siku hiyo nimeenda na ananiambia, mtumishi njoo bana tusionane bana. Kwenda ananiambia nimevuta chuma hii milioni 22. Nikamcheki. Bwana Yesu asifiwe. Akanirudisha wapi? Nyuma. Hello? Nikakumbuka maisha ya yule dogo, nikaanza kuangalia, nikasema ah, ina maana mimi huku nimekosea ramani. Bwana Yesu asifiwe. Kaambia Mungu, huku ulikonileta naona sio. Utapoteza nini? Uelekeo, na utajikuta unakata tamaa. Kwa nilipoangalia nikasema hivi niko kwenye right place, nipo kwenye eneo sahihi au? Nikasema kumbe na mimi ningekuwa nimeajiriwa. Yule jamaa ni dereva. Bwana Yesu asifiwe. Alianza akawa anaendesha taxi hivyo hivyo hivyo, ameajirika mpaka ninapoenda. Sasa njiani mimi panafukuta za Mungu, uliniahidi nikija kwako nitapata yote haya, mpaka sasa hivi mbona hamna hata dalili? Sioni hata dalili. Ukicheki account haisomi, mwenzio anakuambia ameagiza milioni 20. Utapoteza nini? Nikaanza kuwaza sasa hapa inabidi na mimi nianze najua kuendesha gari. Inabidi nianze kutuma application. Tayari unapoteza nini? Uelekeo. Kwa sababu gani? Umeangalia nyuma, umeona vitu vilivyotokea, umeona mambo yaliyotokea. Ukiangalia ulipo na unapoenda, unaona bado safari ndefu, unaona kama unachelewa. Ndio maana hawa wakaambiwa, hakikisha mnapotoka mahali hapa, huku kuna jambo linakwenda kutokea, ili muiponye nafsi yenu msipotee. Usiangalie nyuma katika jina la Yesu aliye hai. Na Mungu amenituma kwako mchana wa leo, usiogope katika jina la Yesu aliye hai.
Iliyojaa dhiki, jana iliyojaa tabu, tukishaiangalia hivi unaona hapa uelekeo haupo. Jana nilala na njaa, ukiangalia na leo unaona dalili hazipo, unasema hapa ngoja nikapige dili. Unapoteza nini? Uelekeo. Ndio maana anasema hafai, kwa sababu huku nyuma kuna mambo mengi na shetani hupenda kutumia mambo haya. Ndio unaweza kukuta mtu ametubu, Mungu amemsamehe, lakini bado anajihukumu ndani ya moyo. Si unajua kama wanadamu, hata ukitubu, Biblia inasema hivi, ukishatubu tu Mungu amesamehe, lakini sisi tunabaki naye. Jamani, tunataka tuchague wazee wa kanisa fulani, tunataka tuchague fulani. Huyo juzi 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 juzi. Bwana Yesu asifiwe. Juzi juu. Kwa sababu gani? Mambo ya vitu vilivyotokea huku, vitu vilivyotendeka huku, achana navyo, songa mbele katika jina la Yesu aliye hai. Umeianza safari, unasikia kugeuka nyuma, sema roho yangu tulia, roho yangu tulia. Kama ni unaweza kufunga nima, funga kwenye shingo yako, sema angalia, unao